La Yesu Kristo tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitalisoma neno la Mungu, nitalisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili ule mlango wa 9 na mstari wa 11. Wakorintho wa pili mlango ule wa 9 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, kitajirishwa katika vitu vyote, pate kuwa na ukarimu wote, umpatia Mungu shukrani kwa kazi yenu, kwa kazi yetu. Amen. Naomba mkae wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tunazungumza habari ya viumbe hai na mali hai ambayo tumepatana kutoa katika usharika wetu wa Sombetini wiki ile inayofuata kuacha inayokuja. Wapendwa katika Bwana, jambo lolote ambalo ni patano, Mungu huwa anakuwa katikati ya hilo jambo, na anapokuwa katikati ya hilo jambo ni ili mtakapotii patano lenu, naye afanye yaliyo ya kwenu. Tunapozungumza habari ya viumbe hai, tunajua kabisa ni vitu vyote vyenye uhai, vile ambavyo vinatembea, vinapumua kama wanyama, kama ndege na vitu vinavyofanana na hivyo. Lakini tunapozungumza habari ya mali hai, ni vitu vyote ambavyo havina uhai. Naweza ikawa ni fedha, ni simenti, ni nondo, ni chochote, ni ndizi, chochote ambacho hakina uhai ambacho kinaingia kwenye mali hai. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza habari ya kutajirishwa. Neno hili ambalo tumelisoma anasema, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiayo Mungu shukrani kwa kazi yetu. Kumbe Mungu yuko tayari kutupa baraka zake na utajiri wake. Tukizungumza utajiri wa Mungu ni pamoja na afya njema, pamoja na amani, pamoja na utulivu na pamoja na baraka ya vizazi vyako au uzao wa tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema mkitajirishwa katika vitu vyote, si katika jambo moja, katika vitu vyote. Lakini anasema nanyi mpate kuwa na ukarimu wote kwa kumpatia Mungu shukrani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anapotupa baraka ya ulinzi ili tuweze kuishi maisha marefu hapa duniani. Kumbe Mungu anapotupa baraka ya amani ili tuweze kuishi tukiwa na utulivu. Kumbe Mungu anapotupa familia yenye ulinzi wake na watoto wetu kuishi sawasawa na mapenzi yake. Kumbe Mungu anakusudi, anatamani tumpe shukrani. Haleluya! Mioyo ya shukrani ni mioyo ambayo inarudisha fadhili mbele za Mungu kwa kila ambacho yeye amekifanya kwako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kusema tena, moyo wa shukrani ni itikio la ndani ya moyo kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako. Haleluya! Maana hata uhai tulionao unatosha kumwambia Mungu asante. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 29 mstari wa 38 hadi ule mstari wa 45. Kitabu cha Kutoka mlango ule wa 29 mstari ule wa 38 hadi ule mstari wa 45. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 38, kitabu cha Kutoka 29. Basi sadaka utakazozitoa juu ya madhabahu ni hizi. Anazungumza habari ya sadaka ambazo anataka tutoe juu ya madhabahu yake.
Mara nyingi tunapokuwa na ibada za kawaida tunatoa aina moja ya sadaka ambayo ni fedha, lakini hapa zinatamkwa sadaka ambazo tunatakiwa tuzitoe na ambazo Mungu pia ameziweka kwenye mikono yetu. Haleluya! Si kwamba hatuna, Mungu ameweka kwenye mikono yetu sawa sawa na alivyokubariki kwenye mikono yako. Anasema basi sadaka utakazozitoa juu ya madhabahu ni hizi: wana-kondoo wa mwaka mmoja, wawili, siku baada ya siku daima. Yaani iwe ni desturi yako kutoa hiyo sadaka ya wanyama kama amekupa kwenye nyumba yako. Anasema siku baada ya siku daima. Anaendelea anasema mwana-kondoo mmoja atachinjwa asubuhi na mwana-kondoo mmoja jioni. Hii ni wakati ambapo sadaka zilikuwa zikitolewa kwa kuchinjwa juu ya madhabahu, lakini baada ya Yesu kufanyika sadaka ya kumwagika damu, hatuchinji tena, bali tunamsogezea katika madhabahu yake na yeye anaipokea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana thamani ya sadaka inaondoka na kwenda mbinguni moja kwa moja kwa Baba kwenye kiti chake cha enzi, mtu anapodhamiria kuitoa kwenye moyo wake. Kwa mfano, tumepatana kwamba tutoe viumbe hai, na wewe ukaanza kupanga kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako, nitamtolea Mungu nini katika mwaka huu kama mali hai au kama viumbe hai. Ukaendelea kuitafakari, ukaendelea kuipanga na Mungu wako na kuendelea kuiombea. Ile thamani ya sadaka inaondoka moja kwa moja, inaenda hadi kumgusa Mungu. Unapokuja kuileta madhabahuni, Mungu anakamilisha kazi yake. Na ndio maana anasema kabla hujaomba nalianza nilijibu, na ulipoomba nalikupatia. Bwana Yesu asifiwe. Majibu yanaanza pale ambapo Mungu anautazama moyo wako, anaiona imani ya kutoa ndani, anaona moyo wa shukrani ndani yako. Ile thamani inaondoka inaenda kwenye kiti cha enzi. Mungu anaanza kuachilia majibu. Unapokamilisha basi kuiweka mbele ya madhabahu yake, anajibu kwako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine tunashindwa kupokea yale Mungu aliyesema, omba lolote kwa jina langu nami nitakupa. Hatupokei kwa nini? Kwa kuwa Mungu akitazama haoni moyo wa kujiandaa, haoni moyo wa shukrani, haoni itikio la ndani. Anachoona wakati mwingine watu wana tabia kupuuzia, anawaza mambo mengine, lakini lile la Mungu analiacha. Juzi nikiwa semina nilishangaa na nikamwomba sana Mungu kwa ajili ya yule bibi. Hata nilipofika nyumbani nikamwambia mme wangu, huyo bibi aliyetoa hii sadaka nimemhurumia, lakini nitamwombea, na mpaka leo namwombea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini? Yule bibi alikuja akamfuata mtumishi mmoja mhudumu, akamwambia, nina sadaka yangu nyumbani kwangu sikuweza kubeba, ambayo ni mbuzi, ninataka mchungaji achukue. Basi alipomwambia hivyo akamwambia sawa. Nilipomaliza semina akanambia, huyu bibi anatusubiri ili ukachukue hiyo sadaka yake. Ilikuwa ni siku ya mwisho ya kufunga semina. Kwa hiyo maana yake nilienda kuichukua, ndio nikarudi moja kwa moja. Sikia, nilipofika kwa ule bibi moja, nilikuta kuna giza totoro, yaani giza, yani huoni pa kupita, alafu ni bondeni, alafu ni mbali kutoka barabarani kufika pale kwake. Nilipofika sikumkuta mtu zaidi ya yule bibi tuliofuatana naye, lakini mtoto wake mmoja alikuwa ni aliye amechanganyikiwa kidogo, yani ana ufahamu. Kwa hiyo hata kule kwenye semina alikuwa anakuja anapiga magoti ananyanyuka hivi. Akasema twende kwenye zizi. Nilipofika kwenye lile zizi nikakuta mbuzi hawa wawili tu, mmoja mkubwa mmoja mdogo. Akashika ule mkubwa akanikabidhi, akabaki na ule mmoja mdogo. Nilimhurumia, nikamwonea huruma.
Lakini nikasema Mungu anajua ni kwa nini amemgusa atoe hiyo sadaka. Kuna mahali anataka amtoe, kuna mahali anataka amponye, kuna mahali anataka amfikishe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie mtu wa Mungu, Mungu hataacha hivyo. Ile sadaka lazima iguse moyo wa Mungu, ile sadaka lazima ikatende muujiza, na mimi naamini hata ule mtoto wake atafunguliwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akakuelekeza ufanye jambo fulani, lakini wewe ukaacha kulifanya kwa sababu unajiangalia mazingira yako ya ulicho nacho. Hata nilipofika nilimwambia mwinjilisti, nina sadaka nimekuja nayo, lakini ile sadaka inanipa mimi kuwa na wajibu wa kumbeba yule bibi. Nilimwambia maana yake ni kitu ambacho kama mimi kama mwanadamu kimeweza kunifanya niwe nibebe mzigo wa ile familia. Je, Mungu lazima kimemgusa na ataachilia baraka kwa yule bibi. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angalii wingi wa mali ulio nayo, kwa sababu yeye hana shida ya mali. Mali zote anasema katika Zaburi ya 24, fedha, dhahabu na vyote ni mali yangu, watu wote wakao duniani ni mali yangu. Kwa hiyo hana shida ya mali. Mungu anaangalia moyo wa shukrani sawa sawa na kile alichokupatia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunachokosa sio mali, tunachokosa sio fedha, tunachokosa sio vitu, ni moyo wa shukrani kwa kila ambacho Mungu anatupa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta wakati mwingine watu huwa wanajilinganisha kwenye kumtolea Mungu. Mungu angalii mtu, Mungu anaangalia moyo, anaangalia maandalizi ya moyo, ndicho kitu anachokiangalia ili aweze kukutana na wewe moja kwa moja. Alipokutana na Kornelio hakuangalia vitu vingi alivyokuwa anatoa Kornelio, aliangalia moyo wa Kornelio. Hakutoa fedha nyingi ila kujihurumia, akaamua kumtokea na kumwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu mbinguni. Hakumwambia sala zenu wala sadaka zenu, alikuwa peke yake. Mungu anaangalia itikio la mtu mmoja mmoja ndani ya moyo wake, sawa sawa na kile alichompatia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Hicho ndicho ambacho Mungu anakiangalia. Anataja vitu vingi sana hapa kwenye hii mstari, kuanzia huu mstari wa 20 na wa 38 mpaka huu wa 45. Anataja vitu vingi pale. Ukiendelea mstari ule wa 39 anasema mwana-kondoo mmoja atachinjwa asubuhi na mwana-kondoo wa pili jioni. Tena pamoja na mwana-kondoo pamoja utatoa vibaba vitatu vya unga mzuri uliochanganyika na mafuta yenye kupondwa kiasi cha kibaba na robo kibaba, na divai kiasi cha kibaba na robo kibaba, na sadaka ya kinywaji. Na huyo mwana-kondoo wa pili anataja pale mstari wa 43 anasema, nami nitakutana na wana wa Israeli hapo, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutanikia na hiyo madhabahu pia, Haruni na wanawe nitawatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Na mimi nitakaa kati ya wana wa Israeli, nami nitakuwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakaa katikati yao, atakuwa Mungu wao, baada ya kutoa sadaka ambazo ameagiza zitolewe, tena kwa kupanga kiasi cha sadaka. Toa mbuzi wawili, toa kiasi hiki. Lakini leo amekupa uhuru ili wewe utoe kwa uhuru. Hakupangii, ila anakutazama. Kwa nini? Kwa kuwa anakufahamu kuliko unavyojifahamu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ndio wa kwanza kukufahamu, anatazamia ndani ya moyo wako uwe na lile itikio la shukrani. Kitabu cha Mithali 3 mstari ule wa 9 na ule wa 10. Wapendwa katika Bwana, tunapomtolea Mungu tunapata nini?
Au ni kwa nini tunamtolea Mungu? Ni kuonyesha moyo wa kumheshimu Mungu. Haleluya! Ni kuonyesha moyo wa kumheshimu Mungu. Mithali 3:9-10 ni kuonyesha moyo wa kumheshimu Mungu. Kitabu cha Mithali ule mlango wa 3 mstari wa 9 na wa 10. Mithali 3:9 na 10. Neno la Mungu linasema hivi, Mithali 3:9 na 10. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Nimekuambia unapomtolea Mungu ni kuonyesha moyo wa kumheshimu Mungu, na yeye anaagiza, anasema tumheshimu kwa mali tulizo nazo na kwa malimbuko ya mazao. Maana yake kama una mazao, una mali zingine ambazo Mungu ameziweka kwenye mikono yako. Anasema tumheshimu kwa kutumia hizo mali, alafu anasema ndipo, maana yake kuna baraka inafuatana na moyo wa kumheshimu Mungu. Anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Hazitajazwa kidogo, zitajazwa kwa wingi. Kwa nini? Umemheshimisha Bwana, umemheshimu Mungu kwa kila alichokupa. Kwa hiyo hautajazwa kidogo, bali atakujaza kwa wingi mpaka ukose mahali pa kuweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kitabu cha Malaki ule mlango wa kwanza mstari wa 6a. Kitabu cha Malaki ule mlango wa kwanza mstari wa 6a, neno la Mungu linasema, Bwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Nimekwambia Mungu anahitaji kupewa heshima yake katika vile vitu anavyokupa. Unavotoa sehemu ya vile vitu ukarudisha kwa Mungu, unamrudishia heshima yake na kuonyesha kuna kitu amekifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo na hapo anauliza, kama mimi ni Mungu, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Kama unaweza ukamheshimu baba wa duniani, mama wa duniani, vitu vya duniani, lakini Mungu ukashindwa kumheshimu. Kama unaweza ukachangia sherehe na watu wakakaa huko mpaka akashindwa kuja kanisani, wanalewa, alafu ukashindwa kumtolea Mungu sadaka, unafikiri unapanda nini? Lazima niongee, nisipoongea mimi nitapigwa. Acheni hizo sherehe za namna hiyo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Mungu yuko hapa. Umechelewa kisa ulikaa kwenye pombe jana. Shindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sherehe umeitumikia, umeitafutia hela, umekimbizana usiache kuchanga, lakini tunapozungumza habari ya sadaka ya kanisa la Mungu haikuumizi, hauihangaiki, hauwazi utamtolea nini, hauweki ahadi na Mungu, lakini unataka huyo Mungu akufanikishie mambo yako yote. Angalia sana mahusiano yako na Mungu katika eneo la kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ifike mahali tubadilike. Ifike mahali tubadilike. Lakini unapomtolea Mungu unaonyesha uaminifu kwa Mungu. Mungu anapenda watu walio waaminifu. Haleluya. Mungu anapenda watu walio waaminifu. Kwa hiyo unapomtolea unaonyesha uaminifu kwa kuwa vile ulivyo navyo sio vya kwako, ni vya kwake. Na kama ni vya kwake, ni lazima uwe mwaminifu katika kumrudishia. Ni mahesabu unafanya na Mungu. Mimi nimekupa duka langu ili uuze, nitakuja nitafanya mahesabu. Ninachokitaka pale ni uaminifu. Kwa hiyo Mungu anavyotupa vitu anajua sio vya kwetu, ni vya kwake. Anapokuja anataka akute uaminifu katika vile vitu alivyotupa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali 28:20a. Mithali 28:20a. Neno la Mungu linasema hivi. Mithali 28:20a. Neno la Mungu linasema hivi: mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Mtu Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Baraka tele manake ni baraka ambazo hazipungui kitu. Wakati wenzako wakilia, wakihangaika, wakisema watoto hawasikii, wamekuwa ndoano, wamekuwa walevi, wamekuwa wavuta bangi, wakwako wanachanua, wanakuwa baraka. Kwa nini? Anasema utakuwa na baraka tele. Anachotaka ni uaminifu. Haleluya. Anasema mtu mwaminifu, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Ukiona neno la Mungu linazungumza, kinachozungumzwa hapo ni uaminifu kati ya mtu na Mungu, ni uaminifu kati ya mtu na Mungu, na vile ambavyo Mungu ameviweka kwenye mikono yako ndivyo ambavyo anataka ufanyie uaminifu mbele zake. Haleluya. Kwa hiyo mimi sitegemei kabisa tunapozungumza habari ya viumbe hai, mali hai, sitegemei kabisa hii eneo hapa litoshe. Nategemea ile eneo lijae, hii korido ijae, ile korido ijae, ile korido ijae. Tumshangilie Mungu kwa kuwa ametupa, lakini vitu vyake tumemrudishia. Hela utukufu ukashuke kwetu na familia zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwani natamani kila mtu akae mwaminifu mbele za Mungu katika kile alichompa. Ukae mwaminifu mbele za Mungu, uanze kujiuliza, hivi mimi Mzee Lema amekwambia unapoamka asubuhi jiulize swali, unapolala usiku jiulize swali, unapomaliza wiki jiulize swali, unapomaliza mwezi jiulize swali, unapomaliza mwaka jiulize swali, hivi wewe ni nani? Hivi mimi ni nani? Hivi kwani wanaokufa ni akina nani? Kwani walivyokufa vilivyobaki ameviacha kwa nani? Je, ameenda navyo? Hapana. Amezikwa navyo? Hapana. Vimewekwa hata kwenye historia? Hapana. Hata hawasemi sijui ana nyumba ngapi, sijui ana ghorofa, sijui ameacha shilingi ngapi benki. Havisemi. Kwa nini? Si vya kwako, wala havilindani na wewe. Cha kwako ni hiyo nafsi uliopewa na hiyo roho uliopewa na wale watoto uliopewa, uwafundishe, uwapeleke mbinguni. Hicho ndicho ambacho kitasemwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama ukijiuliza hilo swali, kama ukijiuliza, hautasukumwa hata siku moja kumtumikia Mungu. Hautasukumwa hata siku moja. Hautaambiwa kwani huoni? Unaona, wewe mwenyewe utaenda tu, utakuja utasema, mchungaji, mimi hapa ninatoa mabati yote ya kupaua hapo. Mimi hapa ninatoa matofali yote ya kujenga hapo. Mimi hapa ninatoa hela yote ya fundi. Kwani huoni? Unaona, fanya. Mungu si amekupa. Haleluya. Mpaka ugonjewe, ubembelezwe, we mchungaji kama ombaomba. Jamani, sio vizuri. Mchungaji anatakiwa apige magoti awaombee, sio aanze kutembea awe kama ombaomba aombe hela ya kuja kumjengea Mungu. Huyo Mungu ni wa nani? Mungu ni wa kwetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani tubadilike wapendwa. Natamani uguswe. Natamani uje mwenyewe. Natamani ufanye kabisa. Haleluya, watu wa Mungu. Na Mungu hatakuacha wala hatakupungukia. Wala Mungu hatamwacha mtoto wako apotee. Wala Mungu hataacha uzao wako aibishwe, kwa kuwa wewe umechukua hatua ya kumtumikia kwa moyo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma nami neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 7a. Tunapomtolea Mungu tunapokea kibali kutoka kwa Mungu. Tunapomtolea Mungu tunapokea kibali kutoka kwa Mungu. Watu wengi wamekuwa wakiomba kibali. Mungu naomba kibali. Mungu naomba kibali. Kibali machoni pako, kibali kwa familia, kibali kwa watu. Lakini unapoomba kibali ujue pia kuna kitu kinachokufanya Mungu akupe kibali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 7a.
Biblia inasema hivi, kama ukitenda vema hutapata kibali. Kama ukitenda vema hutapata kibali. Maana yake hakuna hata haja ya kuomba kibali. Unachotakiwa kufanya ni kutenda vema, upokee kibali. Haleluya! Na aliyekuwa anaambiwa hapa ni Kaini, na tunajua kabisa sadaka ya Kaini ilikataliwa na Mungu, na yeye mwenyewe Kaini alikataliwa na Mungu. Kwa nini? Kwa kuwa Kaini alitoa tu kama vile wengine hapa, baadhi yetu tutakapotoa tu, kwa sababu imetangaza ujumbe wangu, ukanyanyuka asubuhi ukachukua tu bahasha ukaweka huko 10,000, 5,000, shilingi ngapi, ukaja unatoa tu. Alitoa Kaini, si kwamba hakutoa sadaka, alitoa sehemu ya mazao yake ardhi kwa Bwana. Haleluya! Si kwamba hakutoa, alitoa, alitoa. Kwa maana kuna wengine wanasema mbona tunatoa, hata Kaini alitoa. Lakini pamoja na kwamba Kaini alitoa, sadaka yake ilikataliwa na yeye akakataliwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipotazama moyo hakuona ile moyo wa shukrani wa kutoa sawasawa na alivyombariki. Bwana Yesu asifiwe. Alitoa tu kwa sababu ya mazoea. Watu wengi wanatoa sadaka kwa mazoea, hawatoi sadaka kwa kujiandaa, hawatoi kwa sababu Mungu amenibariki na mimi ni wazi nitamtolea nini sawasawa na kila alichonibariki. Kwa hiyo ile mazoea, alipoenda akakata tu mazao yake ardhi, huyo akaenda akapeleka, Mungu akamkataa, akakataa na sadaka yake. Sasa anamwambia, je, ungetenda vema usingepata kibali? Kwa hiyo Mungu anaachilia kibali juu ya maisha yako pale ambapo utaonyesha moyo wa kumshukuru na kutenda yale anayotuambia tuyatende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku zote unapokuja mbele ya madhabahu ya Mungu, siku zote unapokuja mbele ya madhabahu ya Mungu, ujue mmoja, Mungu wetu ni wa kuogopwa. Mbili, hafananishwi na mwanadamu, hafananishwi na chochote, halinganishwi na chochote, halinganishwi na mwanadamu. Tatu, ujue kabisa Mungu hana shida ya chochote ulicho nacho, hana shida, maana yeye ni tajiri. Yeye anataka akujazilishie zaidi ya vile ulivyo navyo. Unapokuja mbele ya madhabahu ya Mungu, hayo ni lazima uyajue. Mimi niliwahi kuambia maisha yangu yote sijawahi kutoa kwenye sherehe hela inayozidi ninayotoa kwenye harambee. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu ni wa kwanza. Sijui wewe unafanya nini. Haleluya! Na siwezi kufanya hivyo, hata angekuwa nani, siwezi. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu ni wa kwanza, na natamani na wewe ufanye hivyo ili uone baraka za Mungu katika maisha yako. Wakati mwingine unaweza ukamwona mtu anabarikiwa, ukamwona mtu anainuliwa, ukamwona mtu maisha yake yanabadilika, ukaanza kuwaza, nini? Anapata wapi hela? Amefanya nini? Amefanya nini? Mungu anatenda kuliko unavyofikiri. Mungu anainua kuliko unavyofikiri. Wewe umeshindwa kukaa katika kumtumikia Mungu kwa uaminifu, utakaa unalia tu, ukiwasema wengine watazidi kusonga mbele, waking'aa, wakipambana na Mungu akiwapambania siku zote watazidi kuwa juu, huwa warudi chini hata siku moja. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kabla hujaenda madhabahuni, siku zote, hata kwenye bahasha yako, kumbuka hiyo bahasha imeandikwa shukrani yangu kwa Mungu, shukrani zetu kwa Mungu. Maana yake unaenda kumshukuru Mungu, amekulinda Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, anakuleta nyumbani mwake kumwambia asante kwa ulinzi wako, asante kwa ulinzi wa familia, asante hata nilipopata changamoto ya afya uliniponya, wengine walikufa. Hiyo bahasha ndio umekuja kumwambia asante, na ikague ina nini?
Kague tu kwamba unajua ulichoweka, kagua tena na kuruhusu kwamba Mungu Jumatatu amekupa chakula, chai ya asubuhi, chakula mchana, chakula jioni na ulinzi na pumzi. Jumanne hivyo hivyo, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa ukaenda kwenye kibarua akakupa kipato. Leo unakuja kwake kumwambia asante. Ni imeandikwa shukrani zetu kwa Mungu, ni moyo wa shukrani. Unaenda madhabahuni, ikague. Pengine asubuhi kuona vizuri, ukaona giza, ikague ina nini, ili ukutane na baraka za Mungu kwenye madhabahu ya Mungu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani tusiwe tunamtolea Mungu kwa mazoea kabisa kabisa kabisa. Mungu nimeshakwambia hakuangalii huyu na huyu kwamba wewe umeweka shilingi ngapi na shilingi ngapi. No, Mungu anakufahamu, Mungu anakufahamu, Mungu ananijua. Anachofanya ni kuangalia alichokupa ndani mwako, kuna nini kinachokutesa kuiendea madhabahu yake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ili tuondoke hapo kwenye kutoa kwa mazoea, wapendwa katika Bwana, yaani unaposikia habari ya kuja madhabahuni kwa Mungu, haswa siku iliyoandaliwa na kuombewa, kama siku ya viumbe hai, kama siku ya mavuno, kama siku maalum ya shukrani, kama siku ya Jumapili, ambayo Jumapili ndio siku nakuja. Mungu amesema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Unajidhabihu kwa Mungu akupe wiki nyingine tena. Hizo siku sadaka unazotoa usitoe kwa mazoea, jiandae na Mungu wako. Haleluya. Mwanzo 15:7 hadi 8. Mwanzo 15:7 hadi 8. Inabidi tu nikatize somo langu, muda umeisha. Mwanzo 15:7 hadi 8. Neno la Mungu linasema, Mwanzo 15:7 hadi 8 anasema, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, ee Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitarithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3. Angalia, wewe unafanya mahojiano na Mungu, unafanya mahojiano na Mungu. Mungu anakwambia mimi nitakupa baraka hizi, na wewe unamuuliza nitajuaje kwamba utanipa? Anakwambia nipe. Haleluya! Anahitaji sadaka kutoka kwako. Ndio maana nakwambia sadaka inafungua baraka zilizofungwa juu ya maisha yako. Sadaka inafungua baraka zilizofungwa juu ya maisha yako. Anamwambia unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mme wa miaka 3 na ua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akampatia hao wote. Baada ya kumpatia, mstari wa 11, hata tai walipotua juu ya mzoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ukamshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 14. Hata na taifa lile watakalowatumikia nitawahukumu, baada watatoka na mali nyingi. Yaani Mungu anamwambia Ibrahimu watoto wake watatumikiwa katika nchi wasioijua. Haleluya! Tena watatoka na mali nyingi. Anatamka baraka kwa Abrahamu. Kwa nini? Kwa kuwa alimwambia, ninatamani uniambie nitaridhije ile nchi. Akamwambia nitolee sadaka. Abrahamu hakusita, akamtolea sadaka. Alivyomtolea sadaka sawasawa na alivyomwagiza, akamwonyesha sasa nchi na akamwambia atakuwa na mali nyingi yeye na uzao wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka baraka za Mungu, ni lazima tuhusike katika hizo baraka. Tutahusikaje? Lazima tuwe na moyo wa kumtolea Mungu kwa uaminifu katika vile ambavyo Mungu anatupa. Mungu alibariki neno lake lizae matunda katika maisha yetu. Amen.